We. Vipi tena? We si Simba na hii jezi yangu ya Yanga vipi?
Mume wangu nimechoka na umaskini unaendelea hapa nyumbani. Una namba ya watu wa Yanga?
Namba nazo, lakini we ni Simba ujue. Jezi yangu leo vipi?
Mimi nakwambia nimepata mbinu. Tutoke kwenye umaskini.
Mbinu gani hiyo? Hiyo mbinu gani?
Mimi nilikuwa hapo ndani kasikia wanatangaza kule, wanasema sijui kocha ameondoka, sijui kocha Nabi wa Yanga.
Kwa hiyo kama Nabi anaondoka wewe inakuhusu nini?
Ni kweli sio kweli?
Ai, tufanye anaondoka, wewe inakuhusu nini sasa?
Anakuuliza kocha Nabi anaondoka ni kweli sio kweli?
Anaondoka.
Sasa mimi nataka nipige simu kule kwa wana Yanga niwaambie mimi na mimba ya kocha Nabi.
Alafu mwisho wake?
Nipe hela tuishi mwangu tujenge nyumba. Sana nadhani yule kocha atakuwa na hela ndogo. Nipe namba niwapigie wana Yanga. Nipe namba kama unayo wana Yanga.
Haya.
Nipe niwapigie niongee nao.
Sawa, ngoja tuone.
Nipe.
Yeah. Inaita
Kwa hiyo namba ya nani? Maana mimi siwajui.
engineer wewe.
Engineer nani? Nini?
Raisi.
Rais. Halo. Makao makuu ya Yanga. Jangwani. Jangwani, unaongea hapo Jangwani babangu. Nilikuwa nasema hivi. Huyo kocha msimwachie. Ehe. Mimi hapa na mimba yake. Anapatikana wapi? Nipo Ubungo. Nilikutana naye mimi kwa Mkapa. Basi baadaye nikaa nimemwomba picha, nilipomwomba picha tukawa tumekubaliana. Nikawa tumeonana naye tena mambo mengine, akawa amenikubalia, tukawa Babangu mimi jambo nilokuwa nalo nilikuwa naomba babangu kama ikiwezekana mje mchukue mtoto wenu. Ehe, mimi nina mimba ya huyo kocha, msimruhusu kuondoka.
Kikosini kufanya nini? Kikosini ukafanya nini? Alafu mimi hapa kataa. Watamlisha sukari huyo.
Mimi siwezi kuja kikosini, kuja kwa kikosini kwa mtoto wangu mtamlisha ugali na sukari. Kama Faitoto tu alikuwa anacheza pale uwanjani, mmemlisha ugali na sukari. Mimi hapa ambaye nimezaa na kocha, bahati mbaya simtamlisha ugali na sukari. Mimi naomba tu mimi hela yangu mnipe kama milioni 20, mimi nikae hapa nilee mtoto. Mimi sitamwambia mtu yoyote, sitaita waandishi wa habari wala sitamwambia mtu yoyote. Na kama mtapuuzia, huyu mtoto anaweza akawa ni kocha bora kwa kizazi cha baadaye. Naomba tu mnitumie milioni 20 niweze kumlea mtoto. Mimi naishi kwenye mazingira magumu, Ehe, baba, kuhusu maisha yangu ngoja tu nikwambie. Mimi nimebahatika. Nimesaidiwa tu na baba naishi naye hapa, lakini baba mimi ni zoba, ni bwege, baba hawezi kufanya kazi. Huyo baba ni kama zombi tu, anisaidii chochote. Mimi mpaka nafika sehemu kama nataka kuuza mpaka madawa, kama kuvuta nanili, nauza mpaka bangi. Yaani mimi
Wewe